Baada ya ziara hiyo, kamati ya fedha imeazimia mambo yafuatayo: kutenga pesa kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho katika maeneo hayo yaliyoathirika kwa ajili ya mvua zinazonyesha katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Na fedha kwanza iliyotengwa ni kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara, na katika hizo milioni 400 shilingi milioni 100 imetengwa kwa ajili ya kununua mafuta kwa ajili ya kuweka kwenye machineries ambazo zinatengeneza barabara, na milioni 300 imeenda kwenye ukodishaji wa hizo machineries. Lakini tumetenga pia shilingi milioni 200 kwa ajili ya huduma za afya. Kama mnavyojua, kipindi cha mvua mabomba yanafumuka na kuna saa maji yanajichanganya na maji mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo tumetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kupeleka kwenye idara ya afya. Lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TARURA, nao wameniambia kwamba wametenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya maboresho katika maeneo mbalimbali ya jiji letu la Arusha. Kwa wananchi wa jiji la Arusha, changamoto kubwa pia zinatokana na ujenzi holela. Nimeona watu wengine wamejenga kwenye makorongo ya maji, kwenye njia za maji, ambayo nayo inaleta changamoto kubwa sana.